If you have Jesus, you have everything.
Unapokuwa na Yesu una kila kitu.
The Bible says, seek ye first the kingdom of God and his righteousness, and all other things you shall find them.
Biblia inasema utafute kwanza ufalme wa mbinguni na haki zake, na vitu vingine vyote utavipokea.
Receive Jesus in your life.
Mpokee Yesu kwenye maisha yako.
Tomorrow I may not be there.
Hauwezi jua kesho, huwezi jua kesho.
Tomorrow the word may not be there. The Bible says that it will come a time people will desire the word.
Biblia inasema kutakuja wakati watu watatamani neno, watu watatamani neno, kutakuwa na njaa ya neno, lakini neno halitakuwepo.
People will desire the word. Will have the hunger for the word. But the word will not be there. The prophet that you see today, the prophet that you see today,
Manabii unawaona leo,
the pastors that you see today, the evangelists that you see today,
wachungaji unawaona leo, wanaoeleza neno unawaona leo,
tomorrow they will not be there.
kesho watakuwa.
Receive Jesus in your life.
Mpokee Yesu leo,
Allow Jesus in your life.
mkubalie Yesu kwenye maisha yako.
You know there are so many people who are religious.
Kuna watu wengi ambao wanafanya dini,
People who are so religious.
watu walio katika dini
What they mind is religion.
wanaoangalia ni dini pekee,
It's not about religion.
sio tu kuhusu dini.
It doesn't matter how many times you go to church.
Lakini hiyo design
Haijalishi umeenda kanisa mara ngapi,
Sasa unajua walikuwa wanakujaga wenye walikuwa wanakuja Rwanda, Kongo, wapi.
What matters is Jesus in you.
maana ni Yesu uliye naye.
There are some people who are born in church.
Mtu yani huko sana.
Kuna watu wamezaliwa kanisani,
There are some people who are just born in church.
kuna watu wamezaliwa kanisani.
And they don't
Wanajipata kanisani.
They come from church to
Unatafuta wahubiri wa kuhubiria na hawatakuwa.
Nini?
unapata nini nzuri uniletee
Auenjoy arguments yao watu.
Unatafuta. Huwezi sema
Go to church.
Kwa hivyo mlazimisha kwenda kanisani.
hata tuchukue mpunga tujifunike joto.
And after going to church,
Mimi naenjoy arguments yao watu.
Ni joto. Nasikia hiyo argument down.
I got baptized.
Ndio ujue neno inasikia.
Yeah. The word is
I'm here to tell you there is Jesus.
Ukipatanga watu wamenyamaza.